Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa maksudi serikali imeanzisha mpango huu wa kuwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Moja, kuongeza nguvu kazi kwa watoa huduma za afya, lakini mbili, kuwasogelea zaidi wananchi kule walipo. Watoa huduma hawa watakuwa wanatembea nyumba kwa nyumba kama mlivyosema. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kuhakikisha mtu kokote alipo anaweza kufikiwa na huduma za afya, anaweza kufikiwa na mtoa huduma za afya hata kabla hajaenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Ninyi mmesikia igizo, mmesikia viongozi waliotangulia walivyosema namna wenzetu hawa watakavyoenda kufanya kazi. Hivyo upo uhitaji mkubwa katika vituo vya kutolea huduma za afya ngazi ya msingi ili kuhakikisha upatikanaji wa ubora wa huduma za afya, hususan huduma za afya ya msingi kwa wananchi. Serikali imedhamiria kuwatumia wahudumu ngazi ya jamii ili kuimarisha mifumo ya huduma za afya ngazi ya jamii. Lakini hapa tuliongezewa, watafanya kazi za maafisa ustawi, watafanya kazi hata maafisa maendeleo ya jamii. Hivyo ni lazima mpango huu una lengo mahsusi, na sisi wote tukiwa viongozi, tukiwa wananchi, lazima tushiriki kamilifu kuhakikisha lengo mahsusi la kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa na huduma ya afya linatimia.
Kwa kutambua umuhimu wao, ndugu mgeni rasmi, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau tumepanga kusomesha watoa huduma ngazi ya jamii wapatao 137,000, zaidi ya 137,000. Kwa nini tunawahitaji wote hawa? Kama nilivyosema, huu ni mpango ambao utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5, na katika hicho kipindi cha miaka 5 wote hawa watakuwa wameshapatiwa mafunzo. Kwa hiyo leo tuko hapa kujifunza kwa hawa ambao tumeshawapata, jinsi ambavyo tutawatumia, jinsi ambavyo watafanya kazi, lakini jinsi ambavyo wao watakuwa ni mfano kwa wengine ambao wako shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika vitu ambavyo tunapata navyo changamoto kwenye upande wa afya ni pamoja na kuona wagonjwa wanaokuja kwenye vituo vya tiba wakiwa wameshachelewa. Yaani mtu anakuja kama ni ugonjwa wa moyo, kama ni tatizo la presha limeshafikia mahali ambapo aidha hawezi kutibika au anatibika kwa gharama za juu sana, na mwingine labda ameshapata changamoto ya figo, haziwezi tena kufanya kazi, inabidi sasa tuanze kusafisha damu. Lakini pia tunaona kuna mama wajawazito wengine wanakuja wamechelewa, matokeo yake kinatokea kifo cha mama peke yake au mama na mtoto au kifo cha mtoto. Lakini pia wakati mwingine tunaona wananchi wanaokuja kwenye vituo vyetu wakiwa na changamoto za lishe, uzito uliokithiri, uzito uliopungua sana, lakini pia viriba tumbo. Hapa tukisimamishana hapa tunaweza tukawa tunavyo. Yote hayo ni changamoto za lishe. Sasa ili kuweza kulikabili hilo, lazima pia tujikite kwenye huduma za kinga. Sasa tunatarajia sana hawa wahudumu wetu wa afya ngazi ya jamii wamepatiwa mafunzo miezi 6, miezi 3 darasani, miezi 3 walikuwa wako kwenye jamii, wanafanya kazi kwenye jamii. Tunatarajia wao wakishamaliza haya mafunzo waende sasa, wao ndo watakuwa daraja kati ya vituo vya tiba na wananchi kule waliko. Kuna wakati ilikuwa inabidi tutoe wataalamu wa afya kutoka kwenye vituo waende kwenye jamii. Sasa unapomtoa muuguzi, unapomtoa daktari, anatoka pale anakwenda kijijini, hiki kituo umemwachia nani? Maanake ni kwamba anapokuja mama, anapokuja mtoto, anapokuja mzee, anapokuja mgonjwa aina yoyote, akifika pale hakuti mtu wa kumhudumia, na ndo hapo malalamiko kwenye sekta ya afya yanapoanza. Wananchi wanakuja wanakaa, hakuna mtu wa kutoa huduma, au wanakaa pale muda mrefu, hakuna mtu wa kumhudumia. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi tunao hawa watoa huduma ngazi ya jamii, wao ndio watakwenda kufanya hilo jukumu ili watumishi wetu wa afya wakae wafanye kazi zao kwenye vituo, na wao watatoka mara moja moja kwenda kuwasimamia hawa jinsi ambavyo wanafanya kazi.
Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa leo unao hawa wahudumu 222 ni kwa niaba ya wengine, lakini sasa hivi kama walivyoongea walionitangulia, tunalo grupu lingine nchi nzima wapatao 12,832 kutoka mikoa 12 na halmashauri 25, na hawa nao pia watakwenda. Hawa waliohitimu leo ni kati ya idadi ya 3,561. Kwa hiyo hawa ni baadhi yao, lakini kama nilivyosema, huko mbele tunakokwenda tuna mpango wa kufundisha takribani 137,000 na ushee kidogo. Hawa wote watakuwa ni kwa ajili ya nchi nzima. Lakini pia nichukue nafasi hii kutambua sana mchango wa wadau wetu wa maendeleo ambao tumeshirikiana nao kwa karibu sana. Huwezi kuwatuma Mheshimiwa mgeni rasmi wakafanye kazi bila kuwawezesha, na ndio maana katika kuwezeshwa kwao kuna swala la kuwezesha kiusafiri, lakini pia vifaa vya kufanyia kazi zikiwemo mabegi, miamvuli, gambuti ambazo watavaa, kwa sababu wakati mwingine wakaenda mahali pengine hapapitiki vizuri, kwa hiyo lazima wawezeshe waweze kupita na kwenda kufanya kazi zao bila kuwa na vipingamizi. Lakini kitu kingine ni waombe sana, tusitoe huduma kwa upendeleo. Bahati nzuri nyinyi wote mlioko hapa, mpango huu unachukua watoa huduma ngazi ya jamii kutoka kwenye jamii wanazotoka. Kwa hiyo nyinyi ni watoto ambao mmelelewa kwenye jamii hizo. Pale kila mzee ni baba yako, kila mmoja ni bibi, kila mmoja ni mama, kila mmoja ni shangazi, kwa sababu wamewalea na wanawajua. Kwa hiyo tuwahudumie kwa upendo, tuwahudumie kwa heshima, tuwathamini, tuwaonyeshe kwamba tuko pale kutatua changamoto zao, tuwatunzie siri zao, tuwatunzie kile ambacho hata sisi wenyewe tusingependa mtu mwingine aweze kusikia. Na kwa upande wa serikali tutaendelea kuwawekea mazingira mazuri ili muweze kufanya kazi mkiwa mmeridhika na katika mazingira ambayo ni mazuri na ambayo yatawezesha kufanya kazi kwa ufanisi.
Kwa heshima kubwa tunaahidi haya yafuatayo. Moja, tutafanya kazi kwa moyo, nidhamu na bidii, tukizingatia miongozo ya serikali na Wizara ya Afya. Mbili, tutashirikiana kwa karibu na wasimamizi wetu, viongozi wa jamii na wadau wote ili kuhakikisha tunaleta matokeo chanya yaliyokusudiwa. Tatu, tunatoa huduma za afya kwa uadilifu, tukilenga elimu ya afya, kinga, lishe, huduma za mama na mtoto, vijana, wazee na makundi maalum. Tutakuwa mstari wa mbele katika kupunguza mzigo wa magonjwa na kuhakikisha wananchi wanapata huduma za karibu na kwa wakati. Na mwisho kabisa, tano, tutakuwa mabalozi bora wa afya, tukihamasisha mabadiliko ya tabia, usafi wa mazingira, utunzaji wa afya ya jamii na familia kwa ujumla.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.